Okay. Mnamkumbuka? Peni Yesu makofi kwa ajili ya ndugu yetu. Empanda hapa juu. Haleluya. Jamani, Yesu mzuri. Wapungie wapendwa mkono namna hii. Yaani ndugu hapa tulikuwa tuwezi ongea hivi tukaelewana. Ilikuwa ni mpaka upige kelele akusikilize. Masikio network zilikatika. Kwa mama anashuhudia anasema ilikuwa ni kwamba hata wakiongea chumbani inabidi mpaka jirani asikie. Mama anapiga kelele. Sasa kama unaongea kitu cha ndani hivi, sasa mheshimiwa haelewi. Inabidi arudie, apige kelele, pige kelele, sasa ikawa ni too much. Haleluya. Lakini baada ya kuja Jumapili hapa, nakumbuka niliomba naye hapa, ilikuwa mwishoni mwishoni wakati watu wengine wameondoka ondoka. Alifunguliwa hapa na anasikia vizuri mpaka leo yuko safi. Yesu ni mwema. Hebu tu okay, twende tu moja kwa moja. Sogea tu hapo. Jina lako nani? Angalia tu mbele.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Idi Mkanga Mukasi. Nakaa hapo Sakina White House. Kwa kweli madhabahu haya yamenitendea makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilikuwa siwezi kuongea, kusikia. Ninavyokaa na wewe ukiongea ukiwa hapa sikusikia. Yuko rafiki yangu tunafanya naye tu, hebu simama kaka.
Yule pale.
Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku alinisalimia pale, akadhani mimi namchunia.
Hem, kimbia, kimbia kabisa.
Lakini nilikuwa sisikii hata salamu, akashuhudia pia hapa. Lakini baada ya kufika kwenye haya madhabahu nimefunguliwa na nasikia vizuri.
Ya. Hebu sikiliza. Ndugu hapo ulimuona huyu ukamsalim, ulikuwa mnajuana, mnafahamiana.
Tunafahamiana kwa miaka mingi.
Sasa ulivyomkuta kanisani,
Nilimfurahia. Sasa nikasogea nikamsalimia. Akaniangalia, nikarudia kumsalimia, akanifanyia hivi. Sasa mimi nikajua huyu yuko kwenye maombi, kwa hiyo nimwache.
Labda yuko rohoni sana huyu.
Kwa hiyo nikaondoka.
Kwa sababu ni kanisani. Unaona? Ndugu amekuja akamkuta ndugu kanisani, wamekutana, anamsalimia, anamwambia, why? Unaongea kitu gani? Yaani haelewi chochote. Eti ni kweli?
Ni kweli kabisa, yani sikujua, sikuwa namsikilia, yani anavyoongea sikusikia.
Unaonaje sasa hivi ya mawasiliano yako vizuri?
Kwa kweli ni muujiza. Mimi nimeona siku ile hapa, mimi nilifurahi sana. Yaani niliona utukufu wa Mungu kupitia yeye.
Peni Yesu makofi. Bwana akubariki, asante. Unaonaje Yesu wa ukombozi aliyekutendea haya, na watu wengine wanakuangalia, wanakusikiliza, wengine hapa, wengine wanakusikiliza kwa njia ya redio, wengine television wanakuangalia. Hebu waambie neno moja, Yesu anayeponya wa ukombozi, unaonaje?
Mimi kwa kweli nasema tusikate moyo. Aliyenitendea mimi makubwa kwenye haya madhabahu, ipo siku na wewe atakufungua. Ipo siku atakufungua. Usikate tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu.
Endelea, endelea, endelea. Oh. Hapana, Yesu, ninaweza nikawa nimepata mwinjilisti hapa.
Hebu labda mwambie aongee.
Jamani, baba analia machozi, haamini kilichotokea. Uliambiwa matibabu yake kutibu au masikio ni shilingi ngapi? Uende wapi?
Yaani kwa kuzibuliwa masikio kwa haraka haraka nje milioni 35 na sikuwa nayo.
Milioni 30 na
Lakini hapa Mungu amenitendea kwa 000 point shilingi.
milioni 35 atibiwe, na sio hapa, nje. Hebu jaribuni kuwaza Yesu anaofanya. Kwa nikawaambia hivi, hiyo roho inayokuzuia kusali hapa, si uiangalie vizuri kwamba ni roho ya namna gani hii. Sema piga. Hicho kinachokuzuia ni nini? Watu wanapona, na huyu naye ameponywa na Freemason. Anamtaja Yesu, anataja shetani. Sasa wapi na wapi ndugu zangu? Ko ni maajabu, maajabu. Ndugu waamini.
Ajabu.
Ulikuwa ukiongea, tukiongea hivi, yani ni kupiga kelele haswa.
Yaani ilikuwa tukiongea na wewe usipopandisha sauti na usipoongea kwa sauti kubwa sikusikia.
Mpaka upige kelele.
Hata watumishi wa Mungu walikuja nyumbani.
Ilibidi watoto wangu wanisaidie mimi kuongea nao, akiwepo huyo hapa dada alinisaidia sana wakati ananiambia njoo kanisani. Moyo kidogo ulikuwa umesita, lakini nilivyokuja hapa kwa kweli nimepata uponyaji, na ndio maana niko mbele yenu nashuhudia.
Amen. Turudi kwa mama pale. Mama. Mama, hebu tuambie jina lako nani?
Mimi naitwa Karen Athmani Kupe.
Hebu tuambie jinsi ambavyo unajisikiaje kwanza mume wako amepona?
Sijui niseme nini, namshukuru Mungu sana zaidi ya sana.
Zaidi ya sana.
Sana.
Unaonaje muujiza?
Mkubwa sana.
Mkubwa sana. Wewe umeishi naye, ilikuwaje? Mambo yalikuwaje? Yani mazungumzo, mawasiliano yalikuwaje?
Yaani mara ya kwanza nilikuwa mpaka nimtumie message ndio tuweze kuwasiliana.
Yaani mkiwa hivi kuongea hivi inashindika mpaka utume message.
Mpaka nitume message au nimwandikie kwenye diary na yeye anijibu.
Naona maneno haya.
Lakini baada ya kuja hapa naweza nikakaa na mume wangu sasa hivi hakuna anayesikia naongea nini. Wanabaki tu anajiuliza vipi, nawaambia baba anasikia.
Majirani walikuwa yani hata kama unamkaribisha mezani, baba chakula tayari. Chakula tayari. Mpaka jirani wanasikia baba anakaribishwa chakula. Unaona? Sasa hivi mambo shwari. Naongea hata kwa kunongoneza.
Mpaka watoto wananiuliza, mama mbona upigi tena kelele? Nawaambia baba anasikia.
Amen. Watoto walikuwa wanajua ndio style. Yaani walitengeneza hiyo style ya kupiga nini? Kelele. Jamani. Au kuandika karatasi. Anamalizia hapa au kuandika.
Sometimes watoto wananiandikia kimema wanaweka ofisini kwangu. Can you imagine? Jamani, Mungu anatosha, Mungu aweza, Mungu ni kila kitu.
Sijui niongee kitu gani tena. Wale wanaoangalia kwa njia ya TV, mmeona ndugu alikuja Jumapili, alikuwa hasikii. Lakini leo yeye anashuhudia kwa furaha. Naweza kuona jinsi alivyokuja na jinsi ambavyo nimeomba naye. Unaweza ukaona jinsi ambavyo muujiza umetokea ghafla hapo hapo, anaanza kushuhudia. Leo ni wiki sasa, ni siku ya 7, huyu hapa anashuhudia. Na yuko vizuri kabisa, anasikia vizuri, mke wake anafurahia na yuko vizuri. Naweza hata nikamtest nikaondoa mic. Labda asiniangalie. Okay, niondoe, ananiambia niondoe mic. Nataka ni aweke mic alafu na
Yaani mimi.
Okay, nataka nimuulize swali nikiwa nyuma yake alafu anijibu kama anasikia kweli, lakini nitakuwa nimeondoa mic. Haya.
Jina langu Idi Mukanga Mukas. Naishi hapo White House Sakina. Mungu ameniponya. Mungu ameniponya.
Ona, niko nyuma yake na ninaongea sauti ya chini kabisa kiasi kwamba hata hao walioko hapa mbele wanisikii, lakini anasikia vizuri. Huyu ni Mungu wa ajabu sana, anastahili kupewa sifa na utukufu. Aliyemponya sio mwanadamu, aliyemponya ni Mungu mwenyewe. Bwana awabariki. Amen. Nataka niombe baraka kwa ajili yenu na neema iongezeke, si tu uponyaji, bali ulikuwa unafanya kazi utarudi kazini vizuri. Nakumbuka ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi ni driver tours, na kwa sasa tuna mpango wa kufungua kampuni.
Kampuni.
Ndio, tours.
Sasa mawasiliano yalikuwa ni magumu kwa sababu ukiwa unafanya kazi kama hiyo unapokea wageni, huwezi kuwasiliana nao kwa njia hii. Lakini leo amefunguliwa kwa atafanya kazi zake vizuri na atarudi kazini vizuri, ataendelea na kampuni itakuwa kubwa hiyo. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili, na wewe inua mikono yako tuwaombee neema na baraka zaidi. Baba, asante kwa ajili ya kumponya baba huyu. Asante kwa ajili ya mama. Asante kwa ajili ya imani yao. Baba, asante kwa nguvu ya upako unaofanya kazi kwenye madhabahu hii. Na wengine wako hapa wanaonisikiliza na wengine wanaoniangalia, wengine walioko mahali hapa wanahitaji uponyaji wako, ukawaponye ghafla kuanzia leo katika jina la Yesu. Na bariki familia hii, kampuni hiyo iwe kubwa, iendelee kufanya mambo makubwa Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Bwana wabariki sana. Amen. Bwana wabariki. Mtu akiwaambia, oh najua kule ukombozi, oh sijui, hawatumii hata Yesu wala jina la Yesu, oh ni Freemason, wewe utasemaje?
Kwa kweli hapa ni jina la Yesu tunaloliona na linafanya kazi. Subiri muujiza wako kama ninavyoshuhudia, na wewe uje ushuhudie hapa mbele ya madhabahu.
Amen. Bwana kubariki. Jambo la msingi, kama Yesu amekuponya, usikate mguu, usiniachie tu ushuhuda, bali unapaswa uendelee kupata shuhuda zingine, kwa sababu Yesu ameanza na afya, lakini kuna mambo mengine, na Mungu anakuthibitishia kwamba alikokuleta ni sahihi na ataendelea kufanya mambo mengine makubwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana wabariki sana. Amen.